Hii ni Habari Kwanza.
Kwa majina naitwa Jibaton Bubelwa, ameni mwanasheria wa kujitegemea. Kwanza nimeshtushwa na taarifa au trending nilizoziona kuhusu ishu ya Harmonize na Kajala, kwa sababu nilikuwa nategemea kwamba pengine hii kapo ingeenda vizuri zaidi hadi kufikia hatua ya ndoa, lakini nilikuwa surprised sana kulingana na taarifa nilizosikia. Kuhusu zile walizokuwa wanapeana kama zawadi, magari, sijui nini na nini. Of course katika ishu ya wanapotaka kugawana vile vitu hatuwezi kuichukulia kwamba wagawane, kwa sababu wakati Harmonize anampa zile zawadi Kajala, alimpa as a gift, sio kwamba alikuwa ni vitu walivyovichuma pamoja kama familia, kwa sababu hapakuwa na ndoa. Kwa hiyo tunaweza kuona moja kwa moja zile hawezi kugawana kwa sababu alikuwa anampa kwa willing yake kama gift. Kwa hiyo pale hamna ndoa kwamba tuseme labda kuna separation ya mali na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hatuwezi kwa item kama ni tutenge, labda iwepo labda iwepo na ni division of vile vitu walivyovichuma vyote katika mahusiano yao, hapana.
Labda kisheria zaidi, swala la wanapokuwa watu wawili wanaishi labda kwa muda mrefu, labda wamekuwa wachumba, wamependana wenyewe, wamepeana zawadi na vitu kama hivyo, linapokuja swala wameachana, zawadi walipeana kabisa kwa kukubaliana, linapokuja swala labda mmoja anahitaji zawadi kuichukua zawadi yake ambayo alitoa na mwingine hataki, linapokuja swala la kisheria, je, inawezekana mali hizo zikagawanywa, kila mmoja akachukua cha kwake, kwa sababu wamekuwa wachumba kwa muda mrefu na walipeana hizo zawadi kwa ridhaa yao kabisa? Je, inawezekana kuwepo kwa mgawanyo wa mali kwa wachumba?
Kisheria hiyo haipo kwa sababu tunaona hamna presumption. Kwa mantikio kwamba Harmonize alichokitoa zilikuwa ni zawadi, hakutoa kama katika uchumba wao au katika mahusiano yao kwamba basi nakupa, pengine ikitokea kuachana hii tayari imekwisha kuhalalishwa, maybe tutaweza kugawana mali hizi. Hapana, zile ni kwa willing ya Harmonize kwamba nimempa zawadi Kajala, nimempa zawadi Kajala hii. Lakini katika upande mwingine tunaweza tukasema Harmonize anaweza akaclaim kwamba bwana, huyu mtu nimempa vitu vyangu, maybe anaweza kurudisha, lakini ni willing ya mtu. Harmonize ametoa kwa willing yake, ametoa zawadi, si ndio hivyo eh? Kwa hiyo kwa mantiki hiyo, issue ya division ya hizo zawadi alizokuwa anampa anaweza akaclaim nyingine, lakini kisheria haipo kwamba labda mtu umepewa zawadi afu uchumba umevunjika unataka zawadi zako. Hapana, ametoa katika willing yake, ina maana hata kama Kajala akitaka kuchukua moja kwa moja haina effect yoyote.
Labda wakienda kwenye masuala ya sheria, labda hakuna sheria ambazo zinasimamia kugawana kwa mali kwa wachumba, labda wachumba kwa wachumba kuna nafasi yao ya kisheria ambayo inakuwa inawaruhusu waweze kugawanya mali ili kila mmoja aweze kuridhika na kile kitu ambacho labda amekuwa wamepeana katika mahusiano yao. Hakuna kisheria labda sheria yote ambayo inaelekeza hivyo vitu au ni msaada ambao upo kisheria ambao unaweza ukapelekea hivyo vitu kuweza kukaa sawa?
Sheria moja kwa moja imejikita katika ndoa. Sheria imeenda moja kwa moja katika ndoa. Kwa mantiki hiyo sheria haitambui uchumba, maana yake sheria haijatoa kifungu chochote kinachohusiana na uchumba, kwa sababu zipo ndoa ambapo watu wameolewa lakini hawajapitia uchumba. Hizo pia ni ndoa na serikali inazitambua. Kwa hiyo kwa mantikio sheria haitambui namna yoyote ile ya uchumba. Kwa hiyo kama kuna zawadi zilitolewa katika kipindi cha uchumba, hiyo ni willing ya mwanaume au mwanamke alivyokuwa anafanyaje atoa hizo zawadi. Kwa haimbound yule mtoa zawadi kwamba anaweza claim akiwa zawadi zake. Hiyo ndo sheria haitoi maana yoyote kuhusu utoaji wa zawadi wakati kipindi cha uchumba.
Labda tuliweke hili sawa kisheria zaidi, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakidoubt kuhusiana na swala hili la Harmonize labda kuweka majina ya Kajala kwenye magari yake. Labda kisheria unavyoweka kitu cha mtu, unaweka labda jina la mtu kabisa na zile tunasema receipt, labda tunasema ni kadi, labda zinaonyesha majina ya Kajala labda. Sasa ile haiwezi kuleta effect yote kisheria kwamba anaonekana labda mmiliki ni Kajala lakini alionunua Harmonize. Eti haiwezi kuleta effect yoyote labda.
Yeah, ni kweli aliyenunua ni Harmonize, lakini tunaangalia leseni au vyeti vinamtambua nani. Mmiliki ni Kajala, na tukienda mahakamani hatuwezi Tukamhitaji aliyenunua au aliyetoa zawadi, tunatambua ni je, certificate zinamtambua nani? Ni Kajala. Kwa hiyo moja kwa moja mimi namshauri Harmonize tu atulie, apotezee, kimeshaondoka kimeshaondoka tu basi. Ndio.
Labda kwenye swala la muziki wa Harmonize, labda kwako wewe unaona kama anaweza kupotea labda katika labda kama ameachana na Kajala hivi anaweza kupotea labda Harmonize?
Hapana, sioni hivyo kwa sababu pia wakati anakuja hakuanza na Kajala na mwendelezo wake na mienendo yake ilionekana iko poa zaidi. Kwa hiyo performance yake kama akitulia inaweza ikawa ikazidi kuwa nzuri zaidi, kwa sababu pia itampa muda wa kufikiria mziki ukiachana na Kajala.
Labda la mwisho la kumalizia, unawashauri nini labda watu wanapokuwa wapo katika mahusiano, masuala kama haya labda kisheria zaidi, inapokuja swala la kugawana mali, kwa kama mwanasheria professional yako, unawashauri nini watu wanapokuja swala la kugawana mali katika wanapokuwa wachumba, unawapa elimu gani?
Mimi kwanza simshauri mtoto wa kiume au mwanaume akitaka kutoa zawadi atoe zawadi kwa willing yake, ili hata kama uchumba ukija kuvunjika basi iwe tena nafasi ya kwenda kudai. Hapana. Kama akitoa zawadi atoe zawadi kwa willing yake, ina maana hata kama uchumba ukivunjika basi ionekane basi ni bahati mbaya, lakini siwashauri kwamba watoe vitu ambavyo ina maana hata uchumba ukija kuvunjika vitawaumiza. Hapana, kwa sababu mtu unaweza ukatoa nyumba, ushangaa anatoa zawadi ya gari, hata uchumba ukija kuvunjika lazima ataumia kwa sababu amepoteza vitu vyake vya msingi sana. Kwa hiyo nashauri hata vitu vidogo vidogo, anamnunulia nguo, vitu vidogo vidogo. Kwa ina maana hata kama mkija kuachana, hivyo vitu hata haviwezi kumuumiza, haviwezi kumuumiza upande wa kiume wala upande wa kike. Ni hivyo tu ndivyo nawashauri vijana.
Shukrani sana, shukrani sana mwanasheria.
Haya.
Shukrani sana kwa elimu yako sasa.
Nashukuru sana. Haya.
Hii ni Habari Kwanza.